Particular game tomorrow, and we have a big motivation to win at home for our fan because it's important for our way in the next AFCON. Thank you.
Bwana Desabre ananitisha mimi.
No, smart.
Bwana tufahamu sana huyu bwana.
No, yani
Ananitisha bwana. Kila kitu anakijua kuhusiana na sisi.
no, yani kwa jinsi alivyoongea kwangu mimi ndo maana nilikuwa tabasamu. Hajataka ku give away kitu chochote. Yani hajataka kujianika sana.
Ila akatuambia kwamba anatujua, anatufahamu.
Sawa, yani alichoongea.
Alikuwa na Uganda, alikuwa anatufahamu vizuri.
Unajua kuna makocha wengine wakiwa wanaongea vitu, Ahmed, yani anaku break down wewe. Kwa mfano ukikaa kwenye press ya Rulani Mokwena ndo yani utajuta. Yani anaku break down kabisa bwana, the way they play, their build up, their strong points.
Anaweka hadharani hiyo.
You can't allow maybe their three players, attacking players in between the lines to receive the ball. Kipindi kile anaizungumzia Yanga, sijui maybe Aziz Ki, the strongest points, the ball striking, sijui Pacome. Kwa anaku break down kila kitu mpaka unajijua sasa huyu kocha kuna kitu gani hajui kuhusu sisi. Lakini Desabre hapa ameongea tu kile kitu basic tu cha kawaida ambacho kawanyima headline waandishi wa habari. Yani kwa mfano wewe mwandishi wa habari unaenda kuandika nini sasa hivi hapa? Alichokisema Desabre. Kwa sababu kaongea kile ambacho ni basic moja na wajua.
Si ndio mimi mwandishi wa habari nimechukua kichwa hapa natujua nje ndani. Yaani hicho ndo kichwa cha habari.
Sasa yeye kasema tu anawajua tu.
Unafikiri nitaandika 442?
Sasa kuwajua sawa, wewe unadhania
Mimi siandiki hiyo 442. Bwana anatujua kinaga ubaga.
hapo yeye kasema tu mimi nawajua tu vizuri, nawajua Tanzania kwa sababu pia nishawahi pia kukutana nao kwenye AFCON iliyopita. Sasa hiyo si kawaida tu, hata mwandishi wapi huko tuseme labda wa Morocco anaweza akaandika, kwa sababu ata Google tu ataona Kongo ashawahi kukutana na Tanzania.
Yaani shida ni kwamba
Kinachotisha ni hiyo kusema yeye anatujua sana.
Kwa sababu tushawahi kukabiliana
Inaogopesha.
nyie kama makocha mwenye leseni zenu hizo ama mwenye vyeti vyenu hamjapata kitu, ila sisi tumepata.
naye.
Huyu bwana anatufahamu.